Kilichokuwa cha muhimu na kikubwa ni kuweza kuyafanyia kazi ambayo tuliyokuwa tumeelekezwa. Naye alikuwa na nukuu maneno na kauli za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hayo ni zile adabu ambazo watu wanatakiwa wakiwa katika maeneo haya ya makaburi. Tufahamu ndugu zangu, kila mmoja ataondoka. Usipopata mazingatio leo kwa kuondoka mwenzako, basi ipo siku unapotaka mazingatio, mazingatio yenyewe inakuwa ndio wewe uliondoka. Kwa hiyo ni kila mmoja ajitafakari, aangalie, kwa sababu jambo la kufa kila mmoja analifahamu na anaona watu wanakufa, lakini kila anayekufa hakuna anayefungashiwa labda mtaji akaenda nao, kama gunia za mahindi, za mchele, sijui pesa akaenda nazo, hakuna. Na ikitokea amefanyiwa hivyo, maana yake ile kaburi lisipowekewa ulinzi, kesho yake wakija watu watakuta maiti ipo juu, watu wameshachukua pesa, wameshafanya nini, wameshaondoka. Kwa hiyo cha msingi ni kila mmoja ajitahidi kutafakari, ajitahidi kujirudisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu safari hii la mahala, haina ubishi. Mtu atabisha mengine yote, lakini hawezi kubisha kwamba nitakufa au sifi, hakuna ubishi. Lakini je, baada ya kufa yanayozungumzwa unayaamini? Bali matendo yako ya kila siku ndiyo ambayo yatakayokuja kukuokoa ama ndiyo ambayo yatakayokuja kukuangamiza. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, pamoja na ubize wetu, lakini ubize wetu namba moja na kipaumbele kiwe ni kumwogopa na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo tutafanyikiwa na mengi katika mambo yetu yatakwenda vizuri. Lakini baada ya haya, ndugu zangu, familia ya mzee wetu mzee Fakiri hawana cha kuwalipa, bali wanawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlioyafanya yote basi Allah ayaweke katika mizani yenu ya kheri siku ya Kiyama. Lakini pia vile vile baada ya hapo, wale ndugu na hata jamaa na marafiki ambao wenye muda basi wanaruhusiwa kwenda tena kuendelea kuwafariji, lakini pia wale ambao watakokuwa na shughuli zingine basi pia vile vile na wanaruhusiwa kwenda kuendelea na mambo mengine. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa aghsilha bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqiha min khatayaha kama yunqqa thawbu al abyad min ad-danas. Allahumma abdilha daran khayran min dariha. Allahumma thabbitha 'inda as-su'al. Allahumma thabbitha bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.